Sawa. Nimeona pia umefanya video moja na Harmonize.
Yes.
Sijawahi kuona ukaribu wako ule na Harmonize, tumejitukia tu mmefanya kazi. Hebu tuambie ilikuwaje kukutana na Harmonize mkafanya kazi?
Na ukaribu na vijana tuko nao karibu, ni vile tu tulikuwa tujai kushiriki katika kazi zao, lakini ukaribu kama Harmonize, Alikiba, Diamond, wanamuziki wengi, kwa sababu mimi pia nimeshiriki video nyingi hata za kina Professor J, kama hivyo umeona za kina Lady Jaydee ya Haya, kama unaikumbuka ya Haya.
Ndio. Haya ndio.
Kwa hiyo inategemea tu na aina ya wimbo ambao wao wanataka mshiriki awepo. So kutokana na hivyo basi ndio unaona nikawa nimeshiriki katika video ya Harmonize.
Alikulipa?
Yeah, alinilipa. Tunafanya kazi kwa kulipana. Amenilipa vizuri sana tena, nimelipwa vizuri sana. Si kwa yani watu wote, hata kuna baadhi ya vijana niliwachukua ambao walikuwa wanahitaji, wote aliwalipa. Yeah, tumeshiriki vizuri, makubaliano yalikuwa mazuri na nimelipwa vizuri sana kwa kweli.
Nikajua labda amechukua kama shemeji anatoka na Kajala, msanii mwenzenu wa Bongo Movie, labda mmeenda kishemeji shemeji hivi.
Yeah, ni shemeji yetu, lakini unajua kwenye kazi kuna vitu vinaweka upembeni undugu, familia na nini. Ni shemeji. Ukiachana ushemeji, mimi pia mshikaji. Tumefanya naye vitu vingi sana mshikaji toka yuko WCB. Mshikaji, kwa sababu mimi nilikuwa nakwenda kule na yani, lakini unajua kwenye kazi hivyo mtu pia anapenda ufanye ujitoe, anakulipa kwa sababu ya thamani yako pia, labda anaona wewe ni mtu fulani. Unajua sometime unalipwa kutokana na thamani. Sasa huyu bwana siwezi kwenye play hii siwezi kumweka bure.
Shilingi ngapi alikupa Harmonize?
Hela nyingi siwezi kuzitaja kwa kweli. Lakini kiasi hapana, haijafika huko, lakini pesa ya kutosha, lakini sio milioni 10 wala milioni 5 haikufika.
Kama milioni 10 na kuendelea.
Lakini pesa nzuri kiukweli, pesa nzuri na sikubageni.
Ndio.
Aliniambia tu bwana kaka, mimi nitakupatia kiasi fulani. Nikamwambia wala usiwe na wasiwasi kabisa, usiwe na wasiwasi kwa sababu unajua kwenye hizi kazi tunategemeana. Kesho kesho kutwa na mimi na kazi yangu nataka kumtumia Harmonize, sio kwa kumtumia ku play, naweza nikamtumia pia hata kutumia soundtrack zake, baadhi ya nyimbo zake nikatumia kwenye kazi yangu kama soundtrack. Kwa hiyo tunajenga mahusiano pamoja na kufanya kazi, tunajenga mahusiano. Siku na mimi na kazi yangu nikimwambia Harmonize bwana, na kiasi fulani nataka nitumie nyimbo fulani kama soundtrack, nadhani atakubali tu kwa sababu na mimi nilijitoa kwake.
Yeah.
Yeah.